Mkuu wa Wilaya ya Arumeru Mhandisi Richard Ruyango amewaongoza wananchi na watumishi wa Halmashauri ya Wilaya ya Meru kuadhimisha siku ya mashujaa kwa kupanda miti kwenye chanzo cha maji Nduruma. Mhandisi Ruyango amesisitiza mshikamano, amani na uzalendo kwani mashujaa walijitolea maisha yao kwa ajili ya nchi yetu. Mhandisi Ruyango amesisitiza mshikamano, amani na uzalendo kwani mashujaa walijitolea maisha yao kwa ajili ya nchi yetu. Hivyo wananchi wana wajibu wa kuwa walinzi wa kwanza wa nchi yao. Naye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Meru ameeleza kwamba kilichofanywa na mashujaa miaka mingi iliyopita ni uzalendo mkubwa kwa taifa. Akaeleza pia imepandwa miche 200 kuzunguka chanzo cha maji mto Nduruma kama kumbukumbu ya kuwaenzi mashujaa hao.
Duka kuanzia kesho tunaanza kukagua mwenye duka ambaye hatakuwa na dustbin ya kutunzia uchafu, faini ni shilingi ngapi? Afisa afya 50,000. Na mtu apewe hati ya malipo hayo halali, alipe ili kesho aache tabia ya kuzalisha uchafu bila kufanya nini? Bila kutunza sehemu inayotakiwa. Wananchi mpo? Mmenisikia? Mmeelewa? Maisha yetu ni sisi wenyewe, usafi ni kwetu wenyewe, wazalishaji ni sisi wenyewe. Kwa hiyo lazima tubadilike. Katika kubadilika ni pamoja na kutunza mazingira, lakini pamoja na kufanya usafi kwenye maeneo yote ambayo tunaishi. Kwa wafanyabiashara wote agizo hili walitekeleze, na asiyetekeleza kila siku atakuwa anapigwa 50,000 mpaka atabadilika. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Liganga mpo? Mungu awabariki sana. Tuendelee kufanya usafi mpaka saa 4. Na walio ndani ya maduka mfungeni mkafanye usafi. Faini 50,000 kwa sababu ni mzembe. Yule mwenye risiti yuko wapi? Tuanze na huyu. Haiwezekani yeye anafanya biashara hapa, anazalisha uchafu, alafu sasa hivi anashia mfagio. Tangu jana ulikuwa wapi? Juzi. Na uchafu sio wa leo, na siku nyingi. Hata mfuko huu umeokota, wala mfuko huna. Ninakusamehe kwa leo. Kesho ukipita nakuta uchafu uko sawa? Usirudie.
Siku ya maadhimisho ya kuwakumbuka mashujaa wetu. Panda miti 200 kwenye chanzo cha maji cha mto Ndurumanga. Sisi halmashauri ya Meru tunaendeleza maelekezo mbalimbali ambayo tunapewa na serikali yetu. Mpaka sasa hivi halmashauri ya wilaya ya Meru tumeshapanda miti 1,517,713. Hiyo ni kabla ya hii miti 200 ambayo tumeipanda leo. Kwa maana hiyo, kwa halmashauri ya wilaya ya Meru Soma na Mti tumetekeleza kwa asilimia 101.2 mpaka sasa. Na tukienda kuongeza na hii ya leo, ina maana tutakuwa tumepanda zaidi. Niombe miti ile tuliyopanda kwenye kile chanzo ilindwe kwa ajili ya kuwaenzi mashujaa wetu. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni mkuu wetu wa wilaya, nipende kuwashukuru wananchi wote pamoja na watumishi ambao wamejitokeza siku hii ya leo kwa ajili ya kuwaenzi mashujaa wetu. Na niombe kama ikiwezekana mwakani tufanye kwa ukubwa zaidi, kwa sababu yawezekana bila mashujaa wetu kujitolea uhai wao tusingekuwa hapa leo, tungekuwa labda bado tunaendelea kutawaliwa. Kwa hiyo wamefanya kazi kubwa, na historia hii inatakiwa iendelezwe kwa vizazi hadi vizazi.
Kuipongeza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa shughuli ya leo. Shughuli ya leo tunawakumbuka mashujaa waliofanya kazi nzuri katika nchi yetu. Ingekuwa sio wao, huenda tungekuwa katika hali nyingine, lakini kwa sababu walifanya kazi nzuri kwa ajili ya kuikomboa Tanzania, mimi nishukuru sana serikali yetu kwa jambo hilo walilofanya. Lakini pia nichukue nafasi hii na sisi wenyewe wa halmashauri ya Meru tujishukuru wenyewe kwa swala tulilofanya asubuhi kwa ajili ya kupanda miti. Hii miti tuliyoipanda ni kwa ajili ya kukumbuka mashujaa wetu, lakini inaenda kuwa faida kwetu kwa ajili ya kutunza mazingira, tuweze kupata hewa safi na mambo mengine. Lakini pia tumefanya usafi asubuhi. Mimi ninachoomba watu wa USA, naomba tuendelee kufanya usafi. Usafi ni muhimu, na niombe sana bibi afya wa USA, tusije tena siku nyingine kwa kutana na hii hadha, kwa sababu mko ofisini. Naomba muhakikishe kwamba usafi unafanyika kila siku, maeneo yetu yawe safi. Kama mnavyofahamu, mama ametuletea watalii. Watalii wanapopita sasa wanakuta maeneo yetu ni machafu, sio vizuri. Muhakikishe kwamba usafi unafanyika kila siku, na hilo niombe mkuu wa wilaya, usafi iwe ni kazi yetu kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri.
Ili tuweze kuwakumbuka kweli mashujaa wetu waliotuletea uhuru na kutupa nchi yetu imetulia.